Mtazamaji wa Angel TV, hapa ni katika eneo la Kisimani lililopo katika halmashauri ya mji wa Tunduma, ambapo wafanyabiashara kutoka soko la Manzese nao wameamua kufanya mgomo ambao unaendelea kwenye mikoa tofauti tofauti, hususan kutoka jijini Dar es Salaam, lakini kuna mikoa mingine tofauti tofauti. Nao wafanyabiashara kutoka mji wa Tunduma wameamua kufanya mgomo ili kuishinikiza serikali kufanya marekebisho ya sheria hususan katika masuala ya kodi, ambapo wameituhumu serikali kwamba imekuwa na kodi ambazo zimekuwa si rafiki kwa wafanyabiashara hao. Angel TV imeongea na mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara kutoka halmashauri ya mji wa Tunduma.
Kwa majina naitwa Peter Kenneth Mwamboneke, ni mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara viwanda na kilimo wilaya Momba. Bahati mbaya sana leo asubuhi nilikuwa na kikao cha baraza la mashauriano ya kikodi ambayo yalikuwa ni ya wilaya. Tumekaa pale kwenye ukumbi wa custom. Tulikuwa tunajaribu kupeleka hizi haya ya malalamiko ambayo yamekuwa yakiwa kama kero kwa wafanyabiashara, hususani kodi. Kodi zimekuwa hazibebeki, ingawa katika swala la kufunga maduka haya binafsi kama mimi ama chemba ya wafanyabiashara viwanda na kilimo hatukujua, isipokuwa tumekutana nayo hiyo taarifa hiyo imetukuta tukiwa kwenye kikao chetu cha majadiliano pale custom. Lakini baadaye nilipotoka najaribu kuuliza kudodosa, nakuta kwamba yale niliyokuwa nimeyapeleka pale custom na baadhi ya mengine ndio yaliyopelekea kufunga kwa custom, kufungwa kwa maduka haya. Mambo ambayo wanayalalamikia katika wilaya yetu ya Momba ama halmashauri yetu ya mji wa Tunduma ni utitiri wa kodi. Kuna utitiri wa kodi ambazo imefika mahala hazilipiki. Kwa mfano, sasa hivi wafanyabiashara wengi katika mji huu wa Tunduma wanahamia upande wa Zambia kwa sababu tu ya kuzikimbia hizi kodi ambazo zimekuwa hazilingani na mapato. Lakini bado unapowaambia watu wa TRA kwamba jamani, yale makisio ambayo mlikuwa nayo sasa hivi watu wamepungua, tunaomba hayo makisio ikiwezekana, ombeni huko wizarani yapungue ili tuweze kuyabeba, manake tupo wazalendo wachache ambao tumeshindwa kuhamia upande wa pili. Sisi tunajaribu kutetea nchi yetu, taifa letu, tuko hapa tunajaribu kuona kidogo tutakachopata basi na Tanzania yetu ipate, kwa sababu tunaamini kodi ni sehemu ya maisha yetu, inaturudia kwa namna nyingine. Lakini bahati mbaya sana imekuwa ibebeki, hii kodi haibebeki. Sasa hivi kuna shida kubwa moja ambayo inasumbua katika mji wetu wa Tunduma. Kwa mfano, kodi ya manunuzi. Kodi ya manunuzi imekuwa ni sehemu ya tatizo. Sisi Tunduma ni kama soko, mlango wa SADC. Watu wengi wanakuja kununua bidhaa hapa. Sasa na hawa watu wenye viwanda na watu wafanyabiashara wakubwa wakubwa walioko huko Dar es Salaam huwa wanatupatia bidhaa kwa kutuamini, na ili hizi bidhaa tuweze kuziuza katika uharaka, basi inapelekea kwamba tuziuze kwa bei, kwa kupata faida kidogo. Tunapata faida kidogo ili tuweze kulinda mzunguko. Sisi tunapata fedha katika mzunguko, lakini wanapokuja wale wenyeji wanataka kujua mzunguko wa zile fedha, wakati sisi uhalisia wa faida tunapata kidogo. Tukilazimisha tupate faida kama wanavyopata Mbeya, ama wanavyopata wao ama wanavyopata na sehemu zingine, sisi hatuwezi kuuza hapa, kwa sababu ukienda upande wa pili hapo Zambia, tayari kule Zambia kuna watu wana bidhaa kama hizi hizi tulizonazo huku na wanauza bei ndogo. Kwa mfano, wa Zambia kontena moja la bidhaa kama hardware ni milioni 18 na kidogo, lakini wakati kwetu huku milioni 35 mpaka 40. Sasa ukichukua uwiano huu alafu ukaja kutuweka pamoja tushindane kwenye soko au biashara, inakuwa ngumu. Ndio maana sisi tunafanya pato kidogo tupate mzunguko mkubwa, lakini ukipata mzunguko mkubwa pato kidogo, unapokuja kuwaonyesha pato ulilopata katika mzunguko mkubwa, wao wanakupigia kodi katika mzunguko mkubwa. Kwa hiyo iko shida nyingi, iko shida nyingi, yako mambo mengi ambayo pengine hayabebeki. Lakini juzi tulikuwa tunasikia, ingawa hatujapewa elimu yoyote juu ya haya yanayo hii sheria inayokwenda kutungwa huko bungeni. Tunaambiwa asiyepata risiti atapaswa kulipa milioni 15, na vinginevyo pengine anaweza akaenda jela miaka 5. Anaweza akalipa na akaenda jela vile vile. Manake faini pamoja na kifungo vinaweza kukuhusu wakati fulani. Sasa vitu kama hivi vinaleta sintofahamu katika biashara, kwamba je, sasa biashara, kwa mfano watu wenye viduka kama hivi, ni viduka vidogo, unakuta hata milioni 10 hakina hivi. Sasa leo ukiletewa hiyo habari ya kwamba ulipe milioni 15, hivi unabakije? Unaponaje hapo? Hujafa? Alafu unalipa 15 huna, unakwenda jela, na hata ukilipa unakwenda jela. Bahati mbaya kikao hiki tulichokuwa tumeketi hakikuwa kinahusu kufunga maduka, kwa sababu maduka yamefungwa sisi tukiwa kwenye kikao. Kwa hiyo tumekutana tu na habari za kwamba huko nje maduka yanafungwa. Kwa hiyo hapa nilikuwa najaribu kupata tu vidondoo kidogo, lakini kesho nitawaita viongozi wote wa masoko waweze kunipa habari kamili. Alafu baada ya hapo nikipata habari kamili nitakwenda kwa mkuu wa wilaya atuitishie kikao pamoja na maafisa hawa wa TRA tuweze kuona hii sintofahamu tunaimalizaje katika mji wetu wa Tunduma. Sisi hatushughuliki na mihemko ya sehemu zingine. Sisi hatujafunga kwa sababu ya Dar es Salaam. Sisi hapa wanasema wamefunga kwa sababu ya shida zao za hapa. Ndio maana unaona hawa hawakufunga walipofunga Dar es Salaam, wao wamefunga leo. Dar es Salaam wana muda mrefu, sio? Kumbe hii Tunduma kuna shida yao ambayo nadhani mengi zaidi tutazungumza kwenye kikao tutakachokuwa sisi pamoja na hawa wenzetu wa TRA, lakini tukiongozwa na viongozi wetu wakuu, hususan mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa kabisa. Kinachotakiwa kufanyika ni hawa watu wa Wizara ya Fedha Tanzania, huyu Mwigulu Nchemba ajaribu kutafuta vyanzo vipya. Mwigulu kila anapokuja na bajeti mpya, bajeti mpya inakuwa inashuti juu, alafu vyanzo ni vile vile. Mwisho wa siku yeye anaona maduka, anaona na mafuta, maduka na mafuta. Sasa hatuwezi kwenda kwa staili hii. Vitu vingi sana vipo Tanzania. Tanzania tuna vitu vingi sana. Juzi juzi hapa tuliambiwa yule mzungu anayechimba madini kule, huyu ambaye tuliambiwa makinikia, hakuna asiyesikia hii habari. Si alikuwa anadaiwa pesa nyingi, lakini analetewa maswali, mheshimiwa huyu huyu waziri wa fedha bungeni anaambia huyo mtu tumemsamehe.
Sasa unaweza ukasamehe wazungu alafu anze kudili na watu wadogo hao. Kwa hiyo unakuta kabisa serikali ni kama kwa sehemu haina huruma kabisa na sisi wananchi wake. Haya ndio mambo tunayotaka tuzungumze na serikali, na kama serikali itaturekebishia walau kidogo katika hapo, basi tutawashawishi na watu wetu walau waweze kuielewa serikali. Hususani sheria zimekuwa nyingi sana kwenye hususani masuala ya kodi. Masuala ya kodi yamewekewa sheria nyingi. Kwa mfano watu wa TRA ukienda pale hawana shida. Sometimes wanakwambia shida ni sheria. Sisi tunasimamia sheria. Labda tuseme wabunge wetu kama watakuwa wanatusikiliza hapa tunapozungumza, wapo pale kwa ajili yetu. Tunaona pale sheria hizi kandamizi zinapopita wanapiga makofi. Sasa tunashindwa kuelewa kama wabunge kweli wako kwa ajili yetu. Manake kwanza sheria zinapokuja hizi sheria mpya, tulitumaini watu watakuja kwetu walau tujadiliane, tufike mahali alafu waingie na sheria yao bungeni. Lakini wanaingia bungeni bila kukaa na yoyote mshikadau, wanaingia bila kukaa na uongozi wa wafanyabiashara, walau wakayajenga hata kidogo kabla ya hizo sheria mpya. Sasa sheria mpya zinakuja kutoka, zinageuka kuwa kandamizi sehemu kwa sehemu. Lakini nazungumzia hasa kwa mji wetu wa Tunduma ambao kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi hapa tuna ushindani mkubwa. Upande wa Zambia wanabiashara kama tulionayo upande wa pili, lakini inapokuja swala la kodi, wale wenzetu kule chini kodi yao iko chini, sisi iko juu. Sasa hatuwezi kushindana nao. Tunapoambia watu wa TRA sehemu eneo hili hawatuelewi, wanasema ni sheria. Sasa hii sheria kwa mji wa Tunduma sijui kwa mji wa Tunduma sasa hivi ukipita kwenye maduka haya, robo ya wafanyabiashara imehamia upande wa pili, na sasa hivi wale watu wa upande wa pili wameshaanza kutenga na maeneo ya kuwapatia hata wajenge na majumba ya makazi huko huko ng'ambo ya pili, kwa sababu wao upande wa pili wakichukua hata kodi ni 300,000, mnaonana mwakani, kama ni 200,000 mwakani. Sasa kwetu huku ni shida, kwetu huku ni shida.
Naitwa Samuel Simon Mwalimu. Kwa hali halisi ya mazingira yetu hapa, kwa sababu tunategemeana, akiuza wa dukani na mimi napata fedha. Sasa hawa walivyofunga hawa wanaokuja kununua bidhaa na wale ambao wananunua bidhaa kwangu kama mjasiriamali, sijapata hela. Yaani katika siku ambayo sijapata hela, leo sijapata hela. Na katika hili unajua, mimi niwe muwazi tu, mimi nimeanza tangu Nyerere mpaka niko leo, ni mtu mzima mzuri tu, ila kwa mfumo wa mazingira tulionayo Tanzania, kwa Tanzania tu, sawa sawa na lugha moja anasema sikio la kufa halisikii nini dawa. Ingekuwa watu waliofunga wanaweza kufungua hata mwezi mzima, mimi nasema dawa ya sikio lililopo huko juu ingesikia, kwa sababu Tanzania kwa ujumla, mimi nadhani kule juu wameshiba sana, huku chini hawana ufikirio wowote wa kujua kwamba kuna mtu wa chini, kwa sababu imagine wewe fikiria, mtu ana duka lake, wewe kabisa TRA ni akili kabisa timamu, namuuliza unauza shilingi ngapi kwenye duka langu ambayo mimi nimetoa mtaji nalipia chumba, alafu kwa siku nauza shilingi ngapi? Sasa haya list ile wanasema andika risiti. Sasa wewe fikiria, mtu anaandika risiti, amenunua kitu cha 9,000 anapata faida shilingi 1,000, anaandika risiti 10,000. Hiyo risiti wanaitafuta mwakani, wanapiga mahesabu, ndio hiyo wanatengeneza nini ile wanasema nini, wanasema ile mapato, wanapiga mapato yao haya, bado wanapiga mapato, bado fire nyingine wanasema sisi kuna fire inakuja huko. Kwa hiyo utakuta Tanzania kwa ujumla, serikali yetu tunaipenda, na hata kama wakitaka kwenye uchaguzi tutawapitisha, lakini kwa ujumla hawana huruma na mtu wa chini. Imagine ametoka kuongea kiongozi hapa, anasema yule mzungu amemsamehe. Hasa kama huyu anaweza kufungia makufuli, mzungu anamsamehe, unategemeaje hapa? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hili jambo la kufunga maduka, mimi nasema sio kwamba amefunga maduka, huyu ni Mungu ametusikia kilio chetu.
Yaani kama wamefunga wafanyabiashara, imagine wewe fikiria andamana hapa Tanzania, mabunduki yako hivi. Lakini sasa hivi hapa askari wameshindwa, wapige mabati, wapige mapaa, wameshindwa. Kwa sababu ni Mungu amejibu. Kwa hiyo cha msingi mimi nasema serikali hii, huyu Mwigulu Nchemba wewe nadhani ni shahidi. Siku ile pale wakati wa Kariakoo waliongea na waziri akasema tunaenda kutekeleza, tutarekebisha. Wameenda bungeni wamepitisha, na ndio wa TRA wanakuja sasa mtaani huku. Ina maana hawajasikiliza wafanyabiashara wala hawajasikiliza chochote. Kwa hiyo ninachosema mimi mnaosikiliza, nadhani tunajitoa kusema tu kwa sababu tunaipenda nchi yetu. Sisi hapa hatuwezi kuhama, hatuwezi kwenda kokote, maana kokote huko nchi za wenzetu amani ni chache, lakini sasa sisi tuna amani ya kutosha. Mimi nasema hivi, awe rais, awe waziri mkuu, wawe viongozi wote. Na nimesikia kiongozi hapa anaongea kitu kimoja mimi sijamuelewa, anasema aongee na mkuu wa mkoa, aongee na mkuu wa wilaya. Hao wote hawa chini hao hawawezi kutengeneza chochote kule TRA. TRA kwanza, hata kama kuna mmoja anasikia tu, wana viburi. Ukiongea habari za kwamba jamani rekebisheni haya mambo, anasema si wabunge wenu. Ina maana sasa hapa mimi bado sijaelewa. Wabunge wao wanapiga tai, wana vitambi. Sasa sijajua mle ndani tumeingiza watu wa aina gani. Kwamba wanatutetea, jibu ni hapana. Kwa hiyo mimi nachoomba vijana wangu, tunasema haya kama mtatupelekea hizi habari. Sisi wananchi wa huku chini, serikali imeshatuona ni mazezeta, wanapitisha kila sheria ili watukandamize. Na hii hali unayoona hivi, kuna watu wanauza matikiti maji, wanauza karanga, wanauza miwa, biashara haipo. Kwa hiyo naomba jambo hili, kama rais, nimepata taarifa kama rais yuko nje ya nchi. Kama rais yuko nje ya nchi ni janga la kitaifa. Aje hapa na mawaziri wakae, wapeleke bungeni huko. Hii sheria ziko mbili kule, waziondoe. Pengine ni sheria gani? Pembeni mimi baba yako, kuna kitu kinaitwa force, sijui kinaitwa force, wataalamu wasema. Alafu na hiyo wanasema levi nini inaitwa? Hapo mmenisaidia. Sasa vile vitu mfumo wake ni kama serikali imefanya share na mfanyabiashara. Mwananchi anayefanya biashara ana mtaji wake, analipia chumba, anasomesha watoto, anafanya na kazi zingine za ziada za kilimo. Ifike mahali ifanye fair, itengeneze mfumo wa kodi moja. Kiongozi hapa ametoka kuongea, niwe mkweli kabisa mbele zenu. Ingekuwa kwamba pana chance ya kuhamia huko kwa wenzetu, kwa kweli kuna chance nzuri, kwa sababu ukilipa 300,000 mwakani mnaonana, anaona hawana buguza ingine. Alafu Tanzania huku kuna kitu nakishangaa, inaonekana serikali pamoja na TRA ni kama wana wivu na kufanya biashara hivi. Huwezi kuingia kwenye duka la Mtanzania ukakuta kijaza mle vitu vyake, wanaogopa. Ukijaza tu umefika hapa milioni 6 nini? Kwa sababu hawana huruma. Wenzetu kule unalipa kodi hata kama 300,000, hata kama 400,000, lakini unajaza duka upendavyo. Sasa huku Tanzania kutengenezwa sheria moja ambayo haitakuwa na upendeleo kiasi kwamba mtu akijaza duka lake hajajaza iwe fair tu. Kwa mimi nawaomba serikali na rais wetu afike mahali, lugha yake rais kwa msemo wake ni nzuri sana, lakini kwenye utendaji wa watu wake huko aliowaweka, na wakati mwingine tunaweza kuwawenga wa TRA wanajeuri, wanasema wabunge wenu. Kwa hiyo naomba hata hili kwamba mle ndani sisi hatujapeleka mabunge mazezeta, tumepeleka wabunge wasomi wenye akili, wafike mahali hizo sheria ambazo ni kandamizi waziondoe.
Mimi binafsi nimefunga duka langu kwa sababu ya mtiririko wa kodi ni nyingi mno, zinaniumiza, nashindwa kupata maendeleo. Hiyo basi ndio kilichonipelekea kuunga viongozi wangu wa kitaifa wa umoja wa wafanyabiashara kuunga hoja ya kuwafunga duka ili hoja zangu ziweze kusikilizwa. Hawa viongozi wetu wa kitaifa na viongozi wetu wa serikali waandamizi, yani tunapofanya vikao wao wanafanya mazungumzo, hawataki kupeleka bungeni vikao sheria, na ndio maana unakuta migomo hii mwaka huu inakuwepo na mwakani inajirudia, kwa sababu wao wanazungumza kwa midomo, hawataki kutengeneza iwe sheria. Sisi tunataka nini? Ndio tatizo linapojitokeza. Hata mwaka jana vikao vile tulikaa, walikuja hapa kuchukua maoni, tulitoa maoni yetu kwamba kinachotumiza ni kitu fulani kitu fulani, wakaondoka navyo, lakini hawakwenda kwa sababu haikuwa sheria, ilikuwa ni mazungumzo, na ndio maana wanaona rahisi kuviondoa, bali vinaendelea kutukandamiza sisi wafanyabiashara. Tunachokiomba ni mambo mawili. Kwanza, kama wao wanaona ili waweze kujenga miundombinu ambayo ipo, basi kuna mambo mawili: watuonee huruma sisi wafanyabiashara wadogo. Hizi kodi wanazotuwekea ni kubwa, isipokuwa kama wanaona miradi haiendi, wakaguzi wakuu wa serikali kuu walishasema kuna watu, CAG alisema kuna watu wanaiba hela.
Na wanafahamika kwa majina. Kwa nini wale watu wasikamatwe ili kama kuna miradi imekwama hela zile zichukuliwe ziendeleze miradi kuliko kutukandamiza sisi wafanyabiashara wadogo? Jambo la kwanza. Jambo la pili, hizi kodi za halmashauri, yaani sijui ni mifumo gani wabunge wetu wanatengeneza hizi sheria, kwa sababu sheria kuu kimfumo, sheria za kitaifa haziumizi sana wafanyabiashara, ila sheria zinazoumiza wafanyabiashara zaidi ni hizi sheria zinazotungwa na halmashauri, ndio zinazoumiza watu. Kodi zimekuwa nyingi mno, wanapokuja wanakuja kwa vitisho na kila kitu. Yani kumbuka sisi wafanyabiashara tuliosoma ni wachache hivi, ni kama wajasiriamali tu sisi. Sasa anapokuja maafisa wa halmashauri wanakwambia unakwamisha sisi tusipate mapato, utakufungulia mashtaka. Hiyo kitu basi inatufanya tuwe tunalipa tu, tunalipa, inatuumiza. Na wao unapofanya biashara wanajua kwa mwaka umezalisha kiasi gani. Kumbe sisi hatuzalishi, yawezekana tunalima mazao huko, ukivuna unakuja unaweka dukani kwa kiasi, wanakuja wanaona duka lipo, wanajua ni faida, kumbe sio faida, wewe umelima huko umekuja kuweka pale dukani. Na ndio maana yani kumekuwa na shida. Wajaribu, serikali jaribu kuondoa hizi sheria za halmashauri, waone zinaumiza watu. Kimsingi zinaumiza watu. Hatupendi kwenda Zambia, hatuna hela za kwenda kununua vyumba hapo Zambia. Nafasi zipo, lakini hatuna hela za kwenda kununua vyumba hapo Zambia. Mgomo huu hata leo pia wakisema wamekubali kero zetu, tukawasikiliza wale umoja wetu pale, tutafungua hata leo, madamu wao wakubali malalamiko yetu yalivyo. Na mimi ninachoomba zaidi, malalamiko haya yasiwe mazungumzo ya viongozi waandamizi wa mamlaka mapato, wapeleke bungeni iwe sheria, ili mwakani lisijitokeze, mwaka kesho lijitokeze jambo lingine.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya mji wa Tunduma katika soko hili la Manzese, ni mimi mtangazaji wako kutoka Angel TV, Ayubu.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.